Kwa hiyo unataka kusema kwamba ikitokea mechi hata ya kirafiki kati ya nyinyi na Simba, wewe unadhani matokeo yatakuwa?
Ah, tunachinja.
Mnashinda?
Chinja kama kuku.
Kwa nini ulijiamini vile na hatimaye ukapoteza mchezo?
Mkujiamini vile sikukuwa najua kama watakuja kimakundi kwa uwanjani. Wamoja wanakuja saa 2, wengine saa 6.
Kina nani wanakuja kwa makundi?
Africans. Hivi sasa waje kwenye gari moja na wapite kwenye mlango halali, wakinifunga muniue.
Umewastua watu wengi baada ya kusema kwamba nyinyi na Simba bora nyinyi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba Simba imepigwa, imetandikwa mabao 5 na Yanga. Supu kama mlivyosikia ile neno mimi ndo nilianza kuisema Tanzania, na Mheshimiwa Hersi nimesikia jana anasema supu. Maanake ile supu mnikumbukie iko. Maanake sisi tumekunywa supu ya mabao 4. Yanga imepiga Simba mabao 5. Maanake sisi tumepigwa ndogo.
Bana, hizi ni ripoti zinakujia kutoka Kijitonyama. Imebidi nimtafute tena kwa mara nyingine afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Vital'O, mabingwa hawa wa ligi kuu ya Burundi msimu wa 23-24. Wao ndio mabingwa wa ligi kuu ya Burundi. Alison Buchuti yeye ndiye afisa habari na mawasiliano wa klabu hii ama msemaji wa Vital'O, na tangu wamekuja Tanzania wao walikuja wakawa ni wageni waliosherehesha Pamba Day ambapo walicheza na Pamba Jiji, mchezo ambao ulimalizika kwa Pamba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali, mchezo wa kwanza ulifanyika katika uwanja wa Chamazi ambako Vital'O wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Lakini mchezo wa raundi ya pili sasa unawakutanisha tena Young Africans na Vital'O. Yanga mwanzo walitoa rai kwamba mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kutokana na sababu ambazo zimetajwa ziko nje ya Yanga, kwa maana ya kwamba matengenezo ya uwanja bado hayajakamilika, hivyo Yanga imebidi wauhamishe mchezo na kurudisha tena Azam Complex pale Chamazi, ndiko mchezo utakakofanyika. Sasa mimi imebidi nimtafute Buchuti, Alison Buchuti, msemaji wa Vital'O, na nimempata saizi yuko kwa Shishi Food hapa kwa Shilole ambako alikuwa akijipatia lunch. Sasa mimi imebidi nifikie hapa na tunakwenda kuzungumza naye. Buchuti, vipi hali? Lakini tuambie kwanza maandalizi yenu kuelekea mchezo wenu wa marejeano na Young Africans, na ndio mchezo wa mwisho ambao mchezo wa kwanza mlipoteza kwa magoli 4-0. Tuambie maendeleo ya timu, maandalizi yenu kwa ujumla yakoje mpaka sasa?
Tanzania nikasema ni Mungu, cha pili lugha ya Kiswahili natumia, cha tatu nyie wanahabari mmechangia sana kwa kutrendi kwa mimi na kujaza uwanja wa Chamazi. Sasa nawasalimia na nafurahi kuwa na nyie. Ningerudi nyumbani jana, lakini Watanzania wakapenda nibaki wiki moja na nione jinsi nitampiga Yanga.
Sawa, tuambie kwanza, kuna kitu ambacho kimewashtua watu wengi baada ya wewe kuzungumzia kwamba ukiingia uwanjani unasikia joto kwenye mchezo, mchezo unapokwisha unasikia baridi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha vimenifikia pale Chamazi kwenye ile mechi nimepoteza. Mimi ni kweli nimepoteza bao 4-0, lakini ukilinganisha timu ya Yanga na Vital'O kwenye budget, sisi tuko na 150,000 milioni 150,000,000, Yanga wako na bilioni 30 au 27. Unasikia kama wako na kiwango kikubwa kwenye budget. Kuona sasa nimekuwa na wachezaji chipukizi wanatoka kwenye goli lao, wana construct, wanafika kwenye goli la Yanga, manake najiaminia. Wachezaji wengi wanatoka kwenye daraja la pili, wengine wamekuwa msimu wa mwaka jana. Sasa kikubwa wapenzi wa soka wameona soka la Burundi kwamba hata ile inasema kwamba sisi ndio tuna maprofessional mengi East Africa, wachezaji wanacheza Ulaya, Warabuni, East Africa hapa, hata hapa Tanzania. Tumekubali kipigo ile mechi tumeshindwa, lakini ni muda wa kupindua meza. Yale mmeona yamekuwa vidole vya yalikuwa makucha ya mkono mmoja. Kwenye mechi ya Saturday tutatoa makucha ya vidole vyote, ya makucha ya mikono yote.
Umewastua watu wengi baada ya kusema kwamba nyinyi na Simba bora nyinyi. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba Simba imepigwa, imetandikwa mabao 5 na Yanga. Supu kama mlivyosikia ile neno mimi ndo nilianza kuisema Tanzania, na Mheshimiwa Hersi nimesikia jana anasema supu. Maanake ile supu mnikumbukie iko. Maanake sisi tumekunywa supu ya mabao 4. Yanga imepiga Simba mabao 5. Maanake sisi tumepigwa ndogo na sisi mwayo 4 pamekuwa imo penalti Simba, lakini hakuna penalti, imepigwa zote 5. Manake sisi ni 4, wa Simba ni 5, ni matano. Manake sisi tunajitahidi. Inaonekana kama tukikiwa kwa NBC tunaweza kuwa wawili au watatu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ikitokea mechi hata ya kirafiki kati ya nyinyi na Simba, wewe unadhani matokeo yatakuwaje?
Tunachinja.
Mnashinda?
Chinja kama kuku.
Buchuti, kauli yako ya mwanzo ya kwamba unakwenda kumfunga Yanga, ulikuwa uko na very confidence na watu wengi walishangazwa, lakini kuna wengine walibidi wakuchukulie kwa tahadhari kwamba huenda unachokizungumza kikawa na ukweli ndani yake. Kwa nini ulijiamini vile na hatimaye ukapoteza mchezo?
Mkujiamini vile sikukuwa najua kama watakuja kimakundi kwa uwanjani, wamoja wanakuja saa 2, wengine saa 6.
Kina nani wanakuja kwa makundi?
Young Africans. Hivi sasa waje kwenye gari moja na wapite kwenye mlango halali, wakinifunga muniue.
Yaani kwamba emrudia.
Nimesema sitarudia. Mpenzi wa Kajenjere TV atafata hayo.
Sawa, mchezo wenu wa marudiano, habari ambayo ilikuwepo mwanzo mngecheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao ndio uwanja wa taifa wa Tanzania. Lakini kutokana na matengenezo ambayo bado yanaendelea pale, inaonekana mafundi kuna sehemu wameigusa haijakaa sawa bado, kwa hivyo mchezo hautafanyika, mchezo umerudishwa Chamazi. Akili yako ya mwanzo baada ya kusikia mchezo utafanyika uwanja wa Mkapa na sasa mechi itafanyika Chamazi, kutakuwa na utofauti gani?
Kwanza uwanja wa Mkapa unapokea watu wangapi?
Watu 60,000 capacity.
Warundi tutakuwa 30,000. Piko gari 50 ziko njiani, watu wa Kahama, Orizo, watu wa Dodoma na Morogoro wanaona Warundi wanamwangika sana. Wako na hasira. Hawezi pata aibu ya kupiga na Yanga mechi mbili. Sisi tutapindua meza. Ngojeni kisasi cha karne. Tutawakosoa.
Umesikika ukizungumzia goli la mama. Hemu wafafanulie sasa watazamaji, ulikuwa unamaanisha nini?
Kwanza mama sio wa Tanzania tu. Mama ni Warundi, ni Wanyarwanda, ni wa East Africa, ni wa Afrika yote.
Mama yetu Mama Samia.
Mama yetu Samia sio ameshapanda cheo, hata wazungu wanamkubali. Ameshachangia kwenye soka. Hivi nchi Afrika rais ana support sana kwenye timu, na ikifunga goli inapana motisha, watu wanafanya nguvu kwa kujulikanisha nchi. Hiyo ni uzalendo. Tumpongeze sana Mama ya Samia Suluhu, anafanya kazi kubwa sana kwenye soka la Tanzania, na unaona kwamba ikikuwa football ni sawa Tanzania kwanza wameshasonga mbele. Nimeona timu yao Pazi Basketball Club, wao walikuwa wanafika kwenye mbali kwenye michezo, hata kama sisi Dinamo wamewatoa ya Burundi kwenye dakika ya mwisho, lakini unaona kwamba Tanzania iko inasonga mbele. Mimi nimesema kwamba ligi ya Tanzania ni kama ligi ya Uingereza. Unaona watu wote wako include, unaona kwamba wanajua mpira. Naona kwamba watu ni wa Simba ni wa Yanga, lakini napenda tuone Simba kicheza na Mashujaa au Kagera au Tanzania Prison, wa fans wote wakuwe kwenye level moja, hata kama budget hazilingani. Yes.
Sawa, umezungumzia namna ambavyo wewe umeligusia goli la mama, kwa maana yake ni kwamba hata nyinyi Vital'O mlikuwa mnalihitaji goli la mama mtakapofunga goli.
Mama tuitikie kama ile goli la mama tukifunga 5 watatupa, waangalie mchezo gisi utakuwa pale.
Kwa hiyo nyinyi mna matarajio pia ya kufunga goli 5.
Na tunajua mama atatuitikia.
Sawa. Tuambie, kwa mitandao ya kijamii tumeona namna ambavyo mashabiki wa soka wamekupokea kwa Tanzania, umepokelewa kwa ukubwa sana. Kwanza unajisikiaje? Kwanza hili tu kwanza tuanzie hapa.
Mimi sijui kama uko na simu. Uko na simu karibu nionyeshe kitu Instagram. Sasa mimi naweza kuambia Watanzania wamenifurahisha. Cha kwanza mimi nimekuja Tanzania niko na followers 2000 Instagram. Hivi niko na 8,000. Cha pili kumekuwa kipindi kimekuwa kwa Azam TV cha wasemaji. Mimi msemaji la CAF na wasemaji wa Tanzania. Nimepata karibu ya 10,000 like. Lakini wengine wasemaji watatu wa kwanza hapa, wa kwanza amekuwa na 2,000, wawili wa Simba na Yanga wakapata 1,000 likes.
Imenionyesha kwamba message niko na pana watu wanaiona, na tena ni message ya kisports. Watanzania nimeshawaambia wameshasonga mbele, hii ligi yao iko bora kwenye ligi tano bora. Tapenda nikuona timu za Tanzania Simba na Yanga zinacheza mechi za kirafiki na Everton, Newcastle, Aston Villa, Man United, Man City, Arsenal, ndo level zao. Maana ukiangalia jinsi wanawekeza watu wanajitoa sana. Wana Mo Dewji anatia emo pesa, GSM anatia emo pesa kwa kusongesha mbele football. Ukiangalia hii Tanzanian Port Authority wako wanakuja, ma CRDB wako wanachangia, NBC wako wanachangia. Huyu president wa Singida Big Stars na yeye naona kwamba kuna siku atakuwa bora apate na yeye kikombe. Azam wanachangia Bakhresa. Unaona kwamba sisi tuko tunafanya kazi. Sisi tuko tunafanya kazi Burundi, lakini hatujawekeza, nyie mnawekeza. Lakini cheche tuko nacho, tuna vipaji Burundi. Nyie mko na pesa ya kutia kwenye football. Unaona kama piko show kwenye mpira wa Tanzania.
Mashabiki wa mpira wa Tanzania kwa namna walivyokupokea huko mitandaoni, watu wanasema huenda Buchuti usirudi tena Burundi.
Sasa uamuzi ulishaanza. Hii ningerudi nyumbani jana, lakini nikabaki. Watanzania wameniomba nibaki nisherekee kwenye mechi ya Saturday. Na hata timu ya Yanga imeniomba nibaki. Imenishangaza, wakaniambia umejaza uwanja na wanaona Manara imesema nibaki nisijiuzuru. Akanambia baki hapa tujaze uwanja, manake imeshakuwa show. Hivi niko kwa Shilole, ni mwana Yanga, nakula kwa mwana Yanga. Shilole msanii mkubwa, iko na followers bilioni 10. So nasikia sasa ni msanii mkubwa. Mimi nakula hapa kila siku. Sawa, nimekuja hapa kwa juu najua ni mtu mna yeye iko anafanya kazi yake kwa kusongesha nchi yake na timu yake Young Africans. Inaonyesha kwamba hata kama tuko tunacheza pamoja Yanga na Vitalo, hatuko maadui.
Sasa unawaambiaje watu wanaosema bana Buchuti harudi tena Burundi, huyu tayari kashatekwa Tanzania?
Mimi cha kwanza waniandikie Instagram, waniombe M-Pesa yangu niwape, ndio nitaona kama wananipenda. Lakini sisemi hivyo, napenda samani wa Tanzania wamenipa. Niko na siku wiki 3 wamenionyesha moyo, manake Tanzania imeshakuwa nchi ya pili. Niko na video nitakuonesha, wananiambia wakupe uraia. Mimi ni Mrundi wa Ndayishimiye. Sawa? Wakupe uraia na wasema juu ya nini? Eti wewe ndio mtu wa kwanza mweusi unakuja Tanzania watu wanakuomba selfie. Au kwa mchezaji, au kwa msanii, au kwa comedian, lakini unafanya soka la Burundi, soka la Tanzania linajulikana. Hivyo Wanyarwanda wa Tanzania, Waganda, watu wa South Sudan wako wanafuatilia sana. Piko changamoto. Unaona? Manake kuna viungo kupitia hii mechi. Kwanza sisi Vitalo watu wa Simba watushukuru. Sisi ndio tumetuma derby yao Simba na Yanga, watu wanasahau kile kipigo cha bao moja. Watu wakakuwa concentrate na Vitalo. Na Azam itushukuru. Mimi nangoja zawadi ya Simba na Azam, kona nimewatoa yuko watu walikuwa wanasema kama wamefungwa na Yanga.
Mashabiki wa soka wa Tanzania wa Simba na wa Yanga, wapenzi wa football wa Tanzania wa Simba na wa Yanga, wapi ambao umeona wamekuonyesha ukarimu ama namna ambavyo umekuwa ukipokea simu zao, message zao, wengi ni mashabiki wa timu gani?
Wenye wameonyesha upendo sana ni watu wa Yanga juu tumekuwa kwenye stadium moja. Nilikuwa napiga zaidi ya 500 selfie, wananiomba selfie. Lakini hata wa Simba hata kama ni wadogo tunakutanaga. Kuna ule fans wa mwanamke wa Simba tumekutana naye, anaitwa aje? Mfupi hivi, fans wa Simba mkali. Sasa wana Simba sikupata fursa ya kuonana nao, lakini wana Yanga nimeonana nao na wamenipa thamani sana. Kwanza nawashukuru wana Simba, wana Yanga, asante sana, mmenipokea vizuri, sijapata tatizo, lakini nangoja zawadi yenu. Sawa? Nimeona watu wengi wanaandika comment, huyu jamaa abaki. Unajua chenye kimetuma wanasema abaki. Mimi siko Simba, siko Yanga. Manake nikisema gisa naona mechi nakuwa katikati, sindakuwa upande wa Yanga au Simba. Naona habari nawatakia msio wafanaa.
Kama unaamua kuwa fanako usikuwe mwanahabari. Kama uko mwana Yanga, ukikuwa kwenye utangazaji usikuwe mwana Yanga au mwana Simba, semesha ukweli. Ndio maana nasemaga Afrika Simba ndio inakubalika. Tanzania kwa mfululizo wa miaka 3 Yanga ndio bora. Ndio naweza sema hivyo.
Sawa, sasa maandalizi yenu ya mwisho kuelekea mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Yanga yamefikia wapi nyinyi kama team sasa kwenye pitch?
Kwanza leo tuna press conference, sasa hivi tunaenda kwenye dakika moja tunamaliza. Kesho tunaenda kufanya press conference ya Yanga, wamenialika na tutatembelea ofisi ya Yanga. Afternoon saa usiku tutafanya training ya mwisho. Naweza sema hivyo, lakini nawaambia watu tunaweza tusifunge hizo goli, lakini watu wa Tanzania waseme kama wameona mchezo wa hatari.
Warundi, neno lako la mwisho sasa kwa Warundi ambao Warundi waliopo Tanzania na Warundi walioko Burundi au East Africa kwa ujumla ambao wanaufuatilia mchezo wenu wa marudiano dhidi yenu nyinyi Vital'O na Young Africans.
Nawaambia mzoze mli benshi cyane, mkuje mko wengi sana, mtafurahi.
Sawa, hem turudi kwa upande wa wachezaji sasa, wachezaji wa Young Africans ambao kwa namna ulivyowatazama kwenye mchezo wenu wa mwanzo, wewe unawahofia ama unawaogopa, unaona ni wachezaji hatari kweli kweli ndani ya Yanga?
Mimi naogopa striker anaitwa Ali Kamwe.
Striker Ali Kamwe.
Anacheza namba 9. Jamaa anachangia kwa ubora wa Yanga. Ukiangalia gisa anavyosema kwenye vipindi, unaona kwamba iko include kwa Young Africans. Ukiona kama wanapata ushindi wanachangia. Mwingine naweza sema watu Burundi tunamjua sana Manara.
Burundi mnamfahamu sana Manara.
Na anajulikana kushinda wasanii wengi hapa.
Haji Manara.
Yeye anajulikana. Sasa naweza sema hivyo. Na nilimpenda mchezaji anaitwa Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto captain.
Alikuwa mpole kwenye ile mechi. Ana organize kila kitu. Lakini Mwamnyeto hesabia 5.
Bana, umekuwa wakati mzuri sana kupata mazungumzo na afisa habari wa Vital'O Arsene Buchuti ambaye tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utafanyika siku ya Jumamosi. Mchezo ambao awali ulikuwa ufanyike katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kutokana na taarifa iliyotolewa ni kwamba utengenezaji ama ukarabati bado unaendelea, hivyo kuna sehemu iliguswa haijakaa sawa, mchezo umehamishiwa Chamazi. Kwa hiyo mchezo kati ya Young Africans na Vital'O utafanyika katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mimi ilibidi nimtafute Arsene Buchuti, msemaji wa Vital'O, atuambie maandalizi yao ya mchezo, lakini wao kama Vital'O wamejiandaje? Anasema wamejiandaa kushinda mchezo huo, na umemsikiliza hapa tukizungumza naye kutoka hapa. Hapa ni kwa Shishi Food ambako ndo nilikuja kwa ajili ya kumfuata Arsene Buchuti na nimempata na nimefanya naye mazungumzo hapa. Nafikiri umefurahia vya kutosha, endelea kututazama mpaka wakati mwingine. Jina langu mimi naitwa Rashid Kasi.